Kwamba wenyewe umelizungumza, lakini nipende kusema kwamba tumefurahi sana kwa uongozi mzima wa mkoa wa Mtwara pamoja na jumuiya ya wafanyabiashara Mtwara kwa kuweza kutukubalia sisi kuweza kuandaa kikao hiki. Ni kikao ambacho tumekiasisi Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji pamoja na Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kushirikiana na TAMISEMI na wizara nyingine mbalimbali kama ambavyo umeona hapa leo hii tuko zaidi ya mawaziri 6. Ni kikao ambacho kwa kweli tumekipa thamani kubwa, ni kikao ambacho tunaamini tutaweza kunufaika na masuala mengi. Na nashukuru kwamba umezungumzia masuala ya uwekezaji katika sekta ya gesi. Nipende tu kusema kwamba huko nyuma kuanzia mwaka 2014 kulikuwa kuna hatua mbalimbali zimefanyika. Lakini hivi sasa kinachoendelea, na kama mwasikia wenyewe wachangiaji wafanyabiashara kubwa ambao wamekuwa wakilalamikia ni majadiliano kuchukua muda mrefu. Nipende kusema kwamba majadiliano hayo ni kweli yameanza na iko timu ya majadiliano ya serikali ambayo ni lazima pia kuweka umakini mkubwa. Sababu usipokuwa makini, hizi ni rasilimali za taifa. Ukaenda haraka haraka kwa kuharakisha tu, labda kufurahisha mtu, matokeo yake unaweza ukaleta hasara na baadaye hakuna namna ya kuweza kurudi nyuma. Kwa hiyo nipende tu kusema kwamba Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali ambao ndio inaongoza jopo la wataalamu wa timu ya majadiliano ya serikali pamoja na wawekezaji hao katika sekta ya gesi wanaendelea na majadiliano hayo vizuri. Lakini la pili, kuna mapitio yanafanyika katika mikataba wanaita PSA. Katika masuala ya mafuta na gesi wanaita PSA, Production Sharing Agreement. Ni namna gani mtaweza kugawana mapato. Kwa hiyo pia hizi mikataba yote katika Production Sharing Agreement kwa sasa imekuwa ikifanyiwa mapitio na tunaamini ndani ya muda si mrefu basi wataweza kutoa matokeo na hatua zingine zitakazofuata. Kwa mimi niwatoe tu hofu wana Mtwara, niwatoe hofu wafanyabiashara, niwatoe hofu wawekezaji. Niwahakikishie tu kwamba serikali iko kazini, majadiliano yanaendelea na naamini muda si mrefu majadiliano hayo yataweza kumalizika na hatua zinazofuata zitaweza kutangazwa.
Na jambo hili wanaweza wakalizungumzia vizuri wenzangu upande wa Wizara ya Nishati, na bahati nzuri tuko na waziri wa nishati, naibu waziri wa nishati Mheshimiwa Subira Mgalu. Kwa hiyo anaweza akawaelezea kwa kiundani mikakati ndani ya serikali, lakini mimi naipongeza Wizara ya Nishati pamoja na rais wetu. Tumepitia sheria, mapitio ya sheria ya gesi, mapitio ya sheria ya madini na kanuni zake. Sasa zimeweka uwanja ambao uko sawia nchi na mwekezaji kupata. Kwa hiyo ni hatua muhimu sana, kwa sababu hatutaki turudie kwenye changamoto na upotevu wa mapato ambao tuliona kwenye sekta ya madini.
Hii ni namna rahisi ya kushinda Tatu Mzuka, na kwa taarifa yako tu, shinda mara 200 ya dau lako na upate hadi shilingi milioni 6 ndani ya dakika